Utaratibu wa kuingia kwenye ndoa kwa njia ya Kikristo au kwa njia ya imani. Vijana wengi na mabinti wengi wanatamani kuingia kwenye ndoa kwa lango la imani, lakini hawajui utaratibu. Kwa bahati mbaya sana, wengi wanaogopa, na wakati mwingine elimu haijatolewa kwa uwazi ni utaratibu upi ambao unatakiwa ufuatwe ili mtu kuweza kuingia kwenye ndoa. Huu ni utaratibu wa kiimani. Ukweli wa mambo ni kwamba imani zimetofautiana kulingana na madhehebu na namna ya mapokeo ya kwanza ya imani hiyo. Nitazungumza kwa uelewa katika imani ya Kikristo kwa madhehebu ya kirokole ambayo kwa asilimia kubwa utaratibu unakuwa unaingiliana. Binti au kijana ambaye unataka uingie kwenye ndoa kwa kufuata utaratibu wa kiimani, hizi ndizo hatua ambazo inatakiwa uzifuate. Zitakusaidia kwa sababu zitafanya usiwe na lawama katika upande wote ule. Ikiwa unataka uingie kwenye ndoa, lazima ufahamu ndoa ni nini. Ndoa ni makubaliano baina ya pande mbili ambao wamefanya hiari kwa jinsia tofauti kuweza kuishi pamoja tena kwa uendelevu. Na ikumbuke ya kwamba imani ya Kikristo inatambua ndoa ambayo haivunjiki kwa sababu ndogo ndogo. Ijapokuwa imani inatuambia kwamba labda kinachoweza kututenganisha ni kifo, lakini mengineyo ni kushikwa au kukamatwa ukiwa katika hali ya kufumaniwa. Sasa mara nyingi hiyo ni ngumu kutokea, na huwa hatutaki sababu yoyote jitokeze ya kuweza kuzuia furaha ya ndoa. Na ndio maana imani inatuambia kiapo tunachokiingia ni kiapo endelevu ambacho hakiwezi kuzuiliwa kwa sababu nyinginezo zozote. Basi huu ndio utaratibu ambao utaanza nao. Utaratibu wa kwanza, baada ya kupendana, baada ya kukubaliana kwamba mmeamua kwamba muingie kwenye ndoa, jambo la msingi lazima ufahamu mwenza wako ambaye unataka uingie naye kwenye mahusiano yupo katika dhehebu moja na wewe au tofauti. Nimekwambia kwamba madhehebu yanatofautiana kulingana na mapokeo ya kwanza. Hivyo kama mtu alikuwa anaabudu kanisa tofauti na wewe, kunakuwa kuna utofauti wa kiimani na utaratibu. Lakini kama wote mko kwenye kanisa moja au mko kwenye eneo moja, kuna utaratibu wake. Si huu ndio utaratibu utakaotumia. Ikumbuke ya kwamba ndoa inaweza kuzuiliwa kwa kupishana kiimani. Yaani mfano kama imani zimepishana, ndoa yako inaweza kuzuiliwa au ikawa batili. Kwa mfano, unapotaka kuolewa au kuoa mwanamke wa imani tofauti na wewe au kuolewa na mwanaume wa imani tofauti na wewe, itakubidi wewe ambaye umependa uende kwenye imani ya yule, ukaungane na imani ya yule ili muweze kufikia hatima ya kupata ndoa. Kwa hiyo imani ni kitu muhimu sana kwenye eneo la ndoa, na ndio maana huwa tunashauri mnapokuwa kwenye mahusiano, imani zikiwa tofauti, jitahidini sana kujua jambo hilo linaweza kuwa ni kikwazo. Jambo la kupishana kiimani linaweza kuwa ni kikwazo, hasa kwa wanandoa ambao mnataka ndoa yenu iweze kuwa ndoa takatifu ya kupita kwenye malango ya imani. Na kukumbusha jambo hili, tuna aina tatu za ndoa. Aina ya kwanza ya ndoa ni ndoa ya kimila, ambayo ndoa hiyo wazazi pande zote mbili kwa kukubaliana au kwa kukubaliana wanaamua kuruhusu vijana wao waanze maisha. Ndoa ya aina ya pili ni ndoa ya kiserikali, ambayo serikali kwa mamlaka maalum inaweza kuwaunganisha kwenye ndoa na mkawa kwenye ndoa ya serikali au ndoa ya utaratibu wa serikali. Ndoa nyingine ni ndoa ya kiimani au ndoa ya kidini, na hii zinatofautiana kulingana na imani husika ya wapendwa ambao wako ndani ya imani hiyo. Sasa kwenye imani yetu ya Kipentekoste, ambapo kuna somo kubwa au kuna maana kubwa ya kuweza kuielewa, huku utaratibu unaanza namna hii. Inategemeana mwenza wako yuko kwenye imani moja na wewe, kwa maana kanisa moja na wewe, au makanisa mawili tofauti. Inawezekana ukawa umempenda mtu au umependwa na mtu, yeye anaabudu kanisa tofauti na wewe. Hili ni muhimu kulielewa. Ikiwa mnaabudu makanisa tofauti, tambua kwamba mwanaume ndiye atakayemfuata mwanamke. Kwa maana hiyo, taratibu zinatakiwa zianzie upande wa mwanaume ziende kwa upande wa mwanamke. Kijana utamwendea mchungaji wako au kiongozi wako wa kanisa, mzee wa kanisa na mwingineyo. Baada ya kumwendea, utamuonyesha dhamiri yako. Baada ya kumuonyesha dhamiri yako, basi utaratibu wa kiimani utatakiwa ufuatwe. Utaratibu huo, baada ya kuona kuna mahali umependa, barua au mjumbe maalum atatumwa au barua itatumwa au taarifa maalum itatumwa kwenda kwa binti ambaye umempenda. Watapeleka taarifa kuonyesha kwamba wanataka kuchumbia mahali pale au kuna binti wamempenda mahali pale. Hivyo itaelezwa taarifa yako ya imani kwamba una uzoefu gani katika imani, umebatizwa kwa maji mengi au hujabatizwa, na una muda gani katika imani, lakini pia hali yako ya kimahusiano ipoje. Baada ya kupelekwa taarifa kwa binti, wale watu wa upande wa binti watarudisha majibu kuonyesha kwamba wanakubaliana na jambo hilo au hawakubaliani. Kwa hayo, uongozi wa kiimani kwa maana viongozi wataanza kufanya makubaliano au mazungumzo au mawasiliano. Na baada ya makubaliano hayo ya kiroho au ya kiimani, hatua itakayofuata ni familia kuingia kwenye utaratibu. Familia zitafuata kufuata utaratibu huo. Kwa maana hiyo, vijana wataruhusiwa kwenda kwenye hatua za kifamilia. Baada ya kijana kwenda kwenye hatua ya kifamilia, kwa maana ya kwenda upande wa mwanamke na kutaka kujua utaratibu wa kifamilia upoje, baada ya kumtolea barua au kumposa, kabla ya kutoa mali, inatakiwa taarifa zirudi tena kwenye uongozi wa kanisa. Taarifa zikirudi kwenye uongozi wa kanisa, kanisa litatoa utaratibu maalum wa kuwapima vijana kabla ya kulipa mali. Mtapimwa kwa pamoja na kwa kupata majibu kutoka kwenye hospitali ambayo inatambulika kiserikali, ili kuweza kujiridhisha kiimani kwamba hali zenu za kiafya ziko sawa na hakuwezi kutokea changamoto yoyote. Ni kwa nini ni muhimu kupima kabla ya kulipa mali? Kwa sababu huenda kukawa kuna mpishano wa kiafya, na ikitokea kuna mpishano wa kiafya, makubaliano mara nyingi huwa ni magumu kidogo, na isije katokea mmependana na mmefata utaratibu wote, lakini ikatokea afya ni tofauti na kukatokea na utaratibu mwingine kwamba mali inatakiwa irudishwe. Hivyo itaonekana kuna utaratibu haujafuatwa sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu zaidi au ni muhimu sana kabla ya kulipa mali kwenda kupimwa afya. Utaratibu wa kupimwa afya inategemeana. Unaweza ukaanza upande wa mwanamke, kwa maana kwamba kanisa la mwanamke litamtaka kijana wa kiume wajiridhishe katika afya na wapewe mtu ambaye watawasimamia kwenda kupima afya zao, na majibu yatakaporudi yataweza kutoa mwongozo wa hatua inayofuata. Lakini pia upande wa kijana nao utataka ujiridhishe kuhusiana na afya za wapendwa ambao wanataka waingie kwenye kusudi la ndoa. Ikiwa wote wawili mnaabudu kwenye kanisa moja, utaratibu unakuwa ni rahisi zaidi. Mtazuiliwa kwenye baadhi ya mambo ya ukaribu na mtapewa watu wa kuweza kuwasimamia kwenye kipindi cha uchumba wenu. Na katika kipindi ambacho mtakuwa mmeingia kwenye hatua za kwanza za kimahusiano, kanisa litaweza kuwa na utaratibu wa ndani kwa ndani pasipo kuwatangaza, kwa sababu bado hamjaingia kwenye nyakati rasmi. Familia zitaendelea kushirikiana na kanisa ikiwa imani zinaendana, na ikiwa imani haziendani, basi kanisa linaweza likaendelea na taratibu huku zikingoja majibu ya familia yanasema nini. Ikumbuka kwamba kanisa haliwezi kufungisha ndoa mtu pasipo kupata uhakika wa majibu ya kifamilia. Majibu ya kifamilia ndio yanaweza kutoa go ahead ya kanisa au utaratibu wa kiimani, nini kiendelee na kwa wakati gani. Baada ya kufata utaratibu huo, baada ya kupeleka taarifa hizo kwenye eneo lako la kiimani, basi kutakuwa kuna mawasiliano zaidi baina ya mchungaji wa kijana wa kiume na mchungaji wa binti wa kike kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kulingana na mambo yaliyopo wakati huu, kitu kitakachofuata baada ya kijana kulipa mali, aidha kwa kumalizia au kwa kulipa kwa sehemu, kuna utaratibu mdogo ambao huwa unafanyika kwa nyakati hizi. Utaratibu huo wengine wanafanya kuvishana pete ya uchumba au kuwekeana kiapo cha uchumba. Ikumbuke kwamba uchumba sio ndoa. Uchumba unaweza kuvunjika. Uchumba ni nadhiri ya makubaliano ambayo mnakuwa mmeiweka kwamba nitakuoa au nitaolewa na wewe. Kwa hiyo tunasema ni ahadi au ni promise ambayo unaiweka kwa mwenzio mbele ya mashahidi, mbele ya watu ambao wamekuzunguka kwamba mnatarajia kuingia kwenye ndoa. Taarifa za uchumba zinaweza kufanyika sehemu zote mbili, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, ikiwa wamependezwa na jambo hilo. Na wakati mnatangaza uchumba, ni vema au ni vizuri kukawa na taarifa rasmi ya tarehe ya kufunga ndoa, ili iweze kuwasaidia nyakati ambazo mpo kwenye kutangaza uchumba, basi kuwe na utaratibu maalum kwamba baada ya muda fulani kutakuwa na tukio la ndoa ambalo litakuwa linafuatwa. Utaratibu unapoendelea, kuna nyakati ambazo zikifika, upande au pande zote mbili watatoa tangazo baada ya kufuata utaratibu wa kifamilia.
Tangazo ambalo litaonyesha hawa watu wawili ni wachumba na wanatarajia kufunga ndoa mwezi fulani, ili kama kuna pingamizi basi litoke pande yoyote ile. Tangazo litabandikwa pande zote, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, ili kuonyesha kama kuna mtu ana kipingamizi basi aweze kufika kwenye ofisi ya msajili au ofisi ya mchungaji. Baada ya utaratibu huo, kitakachofuata baada ya kuhakikisha mmemalizia masuala yote ya mali na utaratibu wa kifamilia umeendelea, basi utaratibu rasmi wa kindoa utaendelea kwenu. Mungu akubariki. Natamani niendelee na kipindi kingine, basi chukua nafasi yako, subscribe kwenye channel yetu, lakini pia unaweza ukawasiliana na mimi zaidi kupata mwongozo unaoendelea. Hii ni part 1. Part 2 itakuja kwa mwendelezo, nini kitakachofuata baada ya hayo. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.